Programu zetu tulikuwa na programu mbalimbali ikiwemo uimbaji, lakini pia tulikuwa na programu za afya. Sasa sikiliza, watu wamezoea kwenye afya wanajifunza habari ya usafi wa mwili, usafi wa nywele, kinywa, kula chakula, lakini leo katika programu za afya tulikuwa na nini? Tuna watoto wazuri wazuri hapa, hebu watuambie kwenye afya tulikuwa na nini? Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Katika masomo ya afya tunazo kanuni 12, lakini katika kambi hili tumejifunza kanuni moja tu ambayo ni optimism, yaani mtazamo chanya. Na pia katika mtazamo kuna aina mbili, kuna mtazamo hasi na mtazamo chanya. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo chanya ni mtazamo wa kujiwazia mawazo mazuri tu muda wowote. Mfano, mimi ni mzuri na nina akili na nitakuja kuwa rais mzuri. Mtazamo hasi ni mtazamo unaojiwazia mawazo mabaya muda wowote. Mfano, mimi sina akili, mimi ni mbaya, mimi ni Rais Gladness Barton, mimi ni Rais Gladness Barton. Je, wewe una mtazamo gani?
Mimi pia nimeamua kuwa na mtazamo chanya katika akili yangu. Ukija na mtazamo hasi, nitakujibu kwa mtazamo chanya. Mfano, ukiniambia mimi ni mbaya, nina komwe, nina mapengo, sitalia, bali nitakujibu kwa malingo, lakini nimefanana na Yesu. Na pia baba na mama akisema hawana hela ya shule, sitalalamika, bali nitapiga goti na kuomba.
Wazazi, tusaidieni kuwa na tabia chanya katika akili yetu. Mnapotuwekea tabia hasi, mnatuharibia ubongo wetu. Maana nyinyi ni washindi. Mkishindwa, mkiwa washindi na sisi tutakuwa washindi. Je, wewe umejipangiaje kuwa kuwajibu mtazamo chanya? Asanteni.
Mimi pia nimeamua kuwa na mtazamo chanya. Hata nikisema nataka kuwa daktari, mzazi au mlezi akasema kwa akili gani ulizonazo, nami nitamjibu kwa ujasiri, kwa hizi hizi nitaponya watu. Ila hata nikisema nataka kuwa mchungaji na mzazi au mlezi akasema kwa akili gani ulizonazo, nami nitamjibu kwa ujasiri, kwa hizi hizi nitawaleta watu kwa Yesu.
Haya, mnasemaje kwa programu za afya? Haya, fundi mitambo karibu. Fundi mitambo karibu sasa. Fundi mitambo karibu. Haya, wakati huo watu wa programu ya unabii wanajiandaa kusogea hapa, programu ya unabii. Watu wa programu ya unabii, hebu tusogee programu ya unabii. Pia katika mafundisho yetu tumejifunza habari ya programu za unabii. Tumejifunza habari za unabii.